Sikiza nikutajie watu kadhaa ambao walifungua mlango wa ubaya wakianziwa na Daudi. Daudi kuna wakati alifungua mlango wa ubaya, na mlango wa ubaya ni wakati unafunguka, kuna mazito ambayo yanakuja katika maisha. 2 Samuel chapter 11, neno la Bwana linaongea juu ya Daudi wakati alimchukua mke wa Uria, mke ambaye alikuwa anaitwa Bathsheba, na Biblia inasema ya kwamba akapanga njama vile ambavyo Uria atawekwa katika mstari wa mbele wa vita, kwa sababu zilikuwa ni nyakati za wafalme kuenda katika vita, vile ambavyo atawekwa katika mstari wa mbele ili akauliwe. Na hivyo ikatendeka. Mstari wa kwanza chapter 11 mstari wa kwanza unasema ya kwamba na zile nyakati ambazo wafalme walikuwa naenda vitani, Daudi alibaki nyumbani. Wakati alibaki nyumbani, akawa anatembelea mahala pake pa juu katika nyumba, na akamuona mke wa Uria Bathsheba akioga. Na Biblia inasema akamuitisha. Wakati aliletwa alilala naye, na wakati alilala naye akashika mimba. Neno la Bwana inasema Daudi alistuka sana mpaka akatumana kwa Joabu mkuu wa majeshi kule vitani akamlete Uria. Na wakati Uria aliletwa, Daudi alimpatia pombe alafu akamweleza aende akalale kwake nyumbani. Lakini Uria wakati alienda alilala kwa mlango, akajiuliza, nitakuja nikae kwa nyumba yangu na raha zangu wakati watu wengine wako kwenye vita, na mimi ni mmoja wa majeshi ambao wanapaswa kuwa kwenye vita. Na neno la Bwana linasema kuanzia mahali pale Daudi akajua asubuhi Uria hakulala kwa nyumba yake, na akajua hili jambo litajulikana, akasema awekwe mstari wa mbele wa vita. Wakati aliwekwa mahali pale, basi Uria akauawa. Na neno la Bwana usikie linasema vizuri ya kwamba Mungu akatuma nabii wake Nathani, akamwambia Nathan, enda mpaka kule kwa Daudi, kwa sababu Daudi amechukua mke wa Uria na amefanya Uria kuuawa. Amepanga jama na mpaka Uria ameuawa, na sasa amechukua yule mke kuwa mke wake. Enda mahali pale, go and rebuke him. Enda mwambie nimekasirika. Amefungua mlango wa ubaya, amechukua mke wa wenyewe, alafu amefanya yule mzee akauawe. Amefungua mlango wa ubaya katika maisha yake, katika nyumba yake, kwa ajili ya wake zake na watoto wake. Na ndiposa neno la Bwana inasema in the book of 2 Samuel chapter 12, neno la Bwana linasema ya kwamba verses 10 nasema Daudi, Nathaniel akamwambia Daudi, kwa sababu umefanya hili jambo, Mungu anasema hivi, anasema ya kwamba upanga hautaondoka kwa nyumba yako. Upanga hautaondoka kwa nyumba yako. Na kwa sababu umefungua mlango wa ubaya, wake zako watafanya kulalwa na wao na majirani. Usikie hivyo. Kwa sababu Daudi umefungua mlango wa ubaya, upanga hautaondoka kwa nyumba yako. In short, vita zitazidi kuwa katika nyumba yako. Na ndiposa unaona katika nyumba ya Daudi kulikuweko na rape cases, katika nyumba ya Daudi kulikuweko na vita, mpaka wakati mmoja Daudi mwenyewe alipigwa vita na kijana wake Absalomu mpaka akatoroka ikulu, akaenda kukaa katika nchi ya wenyewe. Amefurushwa na kijana wake Absalomu. Kwa sababu ya nini? Alifungua mlango wa ubaya. Kuna mtu labda ninaongea na yeye siku hii ya leo, wewe ulifungua mlango wa ubaya katika maisha, na ndiposa umekaa kwa vita moja mpaka ingine. Instead of moving from one glory to another, unatembea kutoka vita moja mpaka vita ingine, unatembea katika mambo mazito moja mpaka ingine. Labda ninaongea na mtu ambao unaonitazama, wewe umefungua mlango, mlango ambao ni wa ubaya, mlango wa wizi. Vitu zote ambazo uko nazo ni za wizi, kwa sababu hizo vitu ambazo uko nazo kama ni za wizi, ukweli ni ya kwamba zitaondokea wewe siku moja. Na labda diposa pia umekaa katika mambo mazito ya maisha. Labda ninaongea na mtu ambao unaonitazama, wewe ulifungua mlango wa ubaya kwa sababu kuna mtu ulimwaga damu, ama pia kuna mtu uliua. Huo mlango ulifunguka, na labda sasa uingie kwa madhabahu utafute uso wa Mungu, kwa sababu kutoka wakati huo ulimwaga damu ya mtu, ulifanyika kama Kaini. Kaini alimwaga damu ya ndugu yake na akamuua, na akaambiwa kutoka siku hiyo ule mlango umefungua, utakuwa a vagabond, utazunguka dunia mzima na wewe hakuna mtu atakuua, utazunguka dunia mzima. Being a vagabond ni mtu ambaye umezunguka, umezunguka, haufaulu katika maisha, hauoni raha katika maisha haya. Alafu mjue ya kwamba neno la Bwana inasema sisi tumeumbwa tufurahie maisha. John chapter 10 and verses 10b, that Jesus Christ came that we may have life and have it abundantly. Lakini ukifungua mlango wa ubaya utaishi maisha mazito sana. Labda ninaongea na mtu ambao unaonitazama, wewe ni mama ama wewe ni msichana, uliweza kutoa mimba, you aborted.
Na sasa unasumbuka katika maisha yako. I'm just here to encourage and to tell you ya kwamba ule mlango ulifungua wa ubaya unaweza ukaufuga. Unaweza ukasema Bwana, mimi nisamehe dhambi na makosa. Ninafuga ile milango yote ya ubaya ambayo niliyoweza kufungua. Usikie hili neno Luke chapter 19 and verses 4. Inaongea juu ya mtu ambaye alikuwa ni mfupi sana. Alitaka kumuona Yesu. Alikuwa anaitwa Zakayo. Na neno la Bwana linasema ya kwamba wakati alipanda juu ya mkuyu, Yesu Kristo alikuja akamwambia Zakayo, shuka. Wakati alishuka, Yesu alimwambia saa hii nitakuwa mgeni kwako nyumbani. Na basi akamkaribisha Yesu kwake nyumbani. Neno la Bwana linasema ya kwamba Yesu akamweleza ya kwamba kuanzia siku ya leo salvation has come into your household. Yaani kwa nyumba yako wokovu umekuja. Na neno la Bwana linasema vizuri ya kwamba kutoka mahali pale wakati waliongea hivyo, yeye Zakayo alifuga milango yote ya ubaya because he was a tax collector. That is what the Bible says. Alisema ya kwamba yule nimenyang'anya mali zake, yule nimenyang'anya mali zake, nikachukua vitu zake kwa nguvu. Akasema na wale nilichukua vitu zao ninawarudishia, na wale niliwaibia nikawanyang'anya ninawalipishia mara nne. Neno la Bwana inasema Yesu akamwambia na wewe salvation has come into your house. Maana amefuga hiyo milango yote ya ubaya. Amuka mama, amuka mzee, fuga milango ya ubaya. Labda wewe watoto wako wanasumbuka kwa sababu ni wewe ulifungua mlango wa ubaya. Wewe labda vijana wako wanasumbuka kwa sababu ni wewe ulifungua milango ya ubaya. Ni wewe umefanya wafungwe pingu za maisha, wamesoma lakini hawana kazi. Labda ni wewe umefanya wazunguke miaka yao yote, na unakuta wengine hawatoki nyumbani kwa sababu miguu yao imefungwa. Ninaomba katika jina la Yesu, funga ile milango ya ubaya uliyoifungua, na Mungu atakufanikisha, Mungu atakubariki. Sauli alifungua mlango wa ubaya. Ukisoma kwenye kile kitabu cha First Chronicles chapter 10 and verses 13, inasema kwa sababu ya mambo haya mawili mfalme Sauli akaaga dunia na vijana wake. Kwa sababu ya mambo haya mawili. Ni mambo gani haya mawili? Ni milango alifungua. Biblia inasema ya kwamba because he disobeyed God, he rebelled against the word of God. Number 2, aliingia katika nyumba ya mchawi na mganga. Neno la Bwana linasema kwa sababu ya haya mambo mawili alifungua mlango wa ubaya na akafa akaondoka katika dunia. Ninaongea na watu ambao wameshawaingia katika nyumba ya waganga na wachawi. Mlifungua mlango wa ubaya, na huo mlango mlifungua wa ubaya utawaletea shida. Umeshawaichukua pesa zako ukapeleka kwa nyumba ya mganga, ukapelekea mchawi. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba wewe hakuna wakati utafaidika kwa pesa zozote zinakuja kwa mikono yako, kwa sababu pesa zako zinakuwa controlled katika njia za wachawi na waganga. Ulishukua kuku na diposa sasa vitu zote ambazo zinahusiana na damu kwa maisha yako, ng'ombe, kondoo, mbuzi, kuku, haziwezi zikafaulu, hauwezi ukafaulu kwa sababu ya kitu kimoja. Ulishukua kuku ukapelekea mganga. Ni watu wangapi ambao ninaongea na wao walishukua watoto wao wakapelekea waganga, waganga wakawatemea mate, na kutoka wakati huo maisha ya watoto imeharibika. Ninaongea nawe, unaweza ukafunga hiyo milango katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo unaweza ukafunga hiyo milango ya ubaya. Na kuanzia siku ya leo, wewe ambao uliingia kwa waganga, wewe ulijitolea mali zako kwa waganga kuliko kujitolea mali zako kwa madhabahu ya Mungu, ulipelekea waganga. Ndiposa unaona maisha umehangaika. Ninakurudisha katika njia. Funga milango yote ya uovu, funga milango yote ya ubaya, fungua milango ambayo itaweza kuleta manufaa katika maisha yako. Fungua mlango wa wema. Sema nyuma yangu, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima. Ninafunga milango yote ya ubaya, ninafunga milango yote ambayo niliyoifungua, na kuanzia siku ya leo ninafungua mlango wa wema, mlango wa Kristo Yesu katika maisha yangu, nikaweze kufanikiwa kutoka siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.